Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, leo biidhnillahi al-karim tunaingia rasmi kutoa majawabu kwa Bwana Haji Upepo As-Sufiyu al-Ash'ari hadana Allahu wa iyyahu, kutokana na majawabu yake aliyoyatoa jana. Amejitutumua kuanza kutujibu yale ambayo tuliyoyahudhurisha katika kumjibu na kuweka wazi na kubainisha uongo wake dhidi ya Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Kwa hivyo jana ameanza kujibu, lakini bado ana safari ndefu ya kujibu mpaka afike kwenye pointi za msingi katika yale ambayo tumeyahudhurisha. Lakini tunakwambia Bwana Haji Upepo, kama kweli unamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala na unaogopa kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenye mahakama yake siku ya Kiyama, ni bora tu uombe msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile ulichokileta na uongo uliouleta dhidi ya Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Hizi ni nasaha kwako, una khiari kuzikubali au kuzikataa. Tunasema hivyo kwa sababu hakuna shaka kwamba ulichokileta ni uongo dhidi ya Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, hakuna shaka katika hilo. Lakini kama utaendelea kufanya inadi, sisi hatukukatalii, endelea na tunaendelea kusubiri majawabu yako. Lakini usisahau kwamba tulikwambia ukiendelea kutetea batil na kung'ang'ania uongo wako, wallahi tutafika mpaka kwenye nukta ya kuwapizana, tufanye mubahala, fanaj'al la'nata Allahi 'ala al-kadhibin, tuombe laana ya Allah subhanahu wa ta'ala ishuke juu ya aliyemuongo miongoni mwetu kuhusiana na kadhia ya al-Imam Ibn Baz. Je, ni kweli amemkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume bwana hakutakiwa kusema vile? Kwa hiyo Ibn Baz amemkosoa Mtume, ni kweli? Tunasubiri majawabu yako. Kama unajiamini kwamba kweli wewe ni mkweli katika madai yako, basi endelea kujibu. Lakini kumbuka, tutafika huko kwenye njia ya mwisho ya kumbaini aliyemuongo miongoni mwetu kati ya sisi na wewe kuhusiana na kadhia ya al-Imam Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi. Sasa Bwana Haji Upepo, kwanza kabisa nasaha nyingine kwako, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile ambavyo pia nasi pia ni wajibu wetu kumuomba Allah tabaraka wa ta'ala na wengineo, atuoneshe haki na atuthibitishe juu yake na atufishe juu ya haki. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam Kama inavyojulikana, kuna dua ambayo alikuwa akiiomba ambayo ni miongoni mwa dua za ufunguzi wa sala, kama ilivyothibiti kwamba Bwana Mtume alikuwa akiomba dua hiyo pia hata katika sala zake za sunna, ambayo ni dua isemayo: Allahumma rabba Jibraila wa Mikaila wa Israfila fatira as-samawati wal ard alima al-ghaibi wash-shahada anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi biidhnik innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Hii ni dua miongoni mwa dua za ufunguzi wa sala ambazo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akiziomba, na yeye ni mtume wa Allah, lakini katika dua yake anamwambia Allah tabaraka wa taala: ewe Mola wangu wa haki, ewe Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, ewe muumbaji wa mbingu na ardhi, mjuzi wa siri na dhahiri, wewe ndiye utakayewahukumu baina ya waja wako katika yale ambayo yametofautianwa ndani yake. Ninakuomba ihdini lima ikhtulifa fihi min alhaqi biidhnik, ninakuomba uniongoze katika yale yaliyotofautianwa ndani yake, niongoze katika haki katika hayo kwa idhini yako, kwani wewe ndiye muongozaji, wewe ndiye unayemuongoza unayemtaka katika njia iliyonyooka. Kwa hiyo Bwana Haji Upepo, usisahau dua hii na usijiamini sana mia kwa mia, muombe sana Allah tabaraka wa taala, na hilo ni wajibu pia juu yetu sote kumwomba Allah tabaraka wa taala. Hakuna shaka yoyote mbele ya watu wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na mbele ya watu waadilifu na wenye insaf juu ya kwamba madhehebu ya kisufi au madhehebu ya kiashaira ni madhehebu ya batil, madhehebu yaliyopotea. Hakuna shaka juu ya hilo. Lakini kutambua kwa yule ambaye yuko ndani ya madhehebu hayo, kutambua kwamba haya ni madhehebu ya batil, ni madhehebu yaliyopotoka, na akayaacha madhehebu hayo na kuingia katika madhhabi ya haki, ni jambo ambalo kwamba linahitaji taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wala si kwa ujanja wa mtu. Kwa hivyo tunakuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala akuongoze katika njia ya sawa sawa. Majawabu yako Bwana Haji Upepo ambayo umeyatoa jana, hakuna ulichokifanya zaidi ya porojo na khiana na uongo kama kawaida yenu nyinyi masufi na walio mfano wenu katika watu wa bid'a. Hamtofikia katika malengo yenu na katika matlaba yenu na katika yale mnayoyataka bila kupitia kwenye khiana na uongo. Hamwezi kufikia katika yale mnayoyataka, kwa sababu makusudio yenu nyinyi na mnachokitaka ni kuipindua haki na kuwafanya watu wa haki ambao ni ahlu sunnati wal jamaa mnaowaita mawahabi waonekane kwamba sio watu wa haki, bali waonekane kuwa ni watu wa batil. Hayo ndiyo malengo yenu, na malengo hayo hamjayaanzisha nyinyi. Malengo hayo yameasisiwa tokea zamani na wazee wenu waliotangulia, tokea zamani kabisa, kabla hujazaliwa Bwana Haji Upepo, kabla hajazaliwa baba yako, kabla sijazaliwa mimi, Kabla hajazaliwa baba yangu, tokea zamani huko, hasa hasa tokea zama za Al-Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Malengo ya masufi tokea zama hizo, ambao ni watu wa bid'a, ni kuibatilisha haki, ni kutaka kuwafanya watu wa haki waonekane kuwa sio watu wa haki, ni watu wa batil. Sasa hamuwezi kuyafikia malengo hayo kama hamjapita kwenye khiana na uongo, kwa sababu mkipita katika njia ya sawasawa, katika ukweli na uadilifu, hamtoweza kufika katika malengo hayo, hamtoweza. Mkisema kwamba mlazimiane na ukweli kwa ajili ya Allah, mumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, basi hamtokuwa masufi, mtatoka kwenye usufi, mtaingia kwenye uwahabi ambao ndio njia ya sawasawa. Hivyo ili mfike kwenye malengo yenu ya kuipotosha haki na kuiaminisha jamii kwamba watu wa haki ni watu wa batil, lazima mpite kwenye njia ya uongo na khiana. Na hicho ndicho ambacho kimeonekana na kudhihiri katika majawabu yako ya jana. Wala hujazungumza kielimu kwa insaf na uadilifu, hujazungumza hivyo. Allah akuongoze. Kwanza kabisa umeanza kwa kusema uongo kama kawaida yako. Katika nukta ya kwanza kabisa ukadai kwamba mawahabi mwenendo wao ni kusema uongo.
Ndo mwenendo wa kundi hili potevu. Mawahabi mwenendo wao ni kusema uongo na kuwahadaa watu. Ndo njia pekee wanayoitumia. Si watu wa kweli wala sio watu wanaofuata Uislamu kikweli kweli.
Tukwambia kwamba hilo jambo sio kweli. Hilo jambo sio kweli. Kudai kwamba hao unaowaita mawahabi ambao ndio ahlus sunnati wal jamaa na ndio watu wa haki ambao wanatakiwa watu washikamane nao, kwamba eti mwenendo wao ni kusema uongo ili kuwadanganya watu na kuwalaghai watu, hayo ni madai ambayo si ya kweli, ni madai ya uongo, bali ukweli ni kinyume chake. Nyinyi masufi kuanzia zamani, tokea alipodhihiri Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab mpaka leo, nyinyi ndiyo mwenendo wenu kusema uongo na kufanya khiana ili kumwangusha Al-Sheikh Al-Imam Al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, aonekane kwamba ni mtu lilikuwa jitu ovu kabisa, pamoja na kwamba hakuwa mtu muovu, bali alikuwa ni mtu wa haki, alikuwa ni mtu wa sunna mwenye kulingania katika kuwarejesha watu kwenye njia ile ile ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mwenendo wa kusema uongo na khiana, huu ni mwenendo wenu nyinyi masufi. Tutakuonesha hilo kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwenendo huo wa kusema uongo kwenu nyinyi masufi, hamkuishia kuwasemea uongo watu wa kawaida na kuwazulia. Yani ni afadhali mngeishia kuwasemea uongo watu wa kawaida na kuwazulia, kama vile kumzulia kwenu Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, kuwazulia kwenu hao mnawaita mawahabi. Mngeishia hapo basi ingekuwa haijambo, ubaya wake ungekuwa ni kidogo, usingekuwa mkubwa sana. Lakini mmepetuka mipaka, mkafikia mahala mpaka kumzulia uongo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, ili mfikie kwenye malengo ya kuwatweza na kuwadondosha chini hao mnaowaita mawahabi. Kwa hiyo uongo ndio kawaida yenu nyinyi masufi, na uongo wenu haukuishia kwenye watu wa kawaida, bali uongo wenu umefika mpaka kumzulia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kumtungia maneno kwamba Mtume kasema kadha kadha kadha, ili mpate maneno ya kumsema nayo na kumtukania nayo Al-Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahmatullahi ta'ala alayhi. Ushahidi wa hilo kuonesha kwamba uongo ndio mwenendo wenu nyinyi masufi, mpaka kumzulia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Rejea kwenye kitabu Ad-Duraru Saniya, kitabu cha shekhe wenu Ahmad Zaini Dahlan, Ad-Duraru Saniya fi Raddi ala al-Wahabiyya, ndio utagundua, utaona kwamba kumbe nyinyi masufi ndio wenye mwenendo mchafu wa kusema uongo na kumzulia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali kuwazulia watu wa kawaida. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila ya kusahau, Bwana Mtume ashasema, waman kadhaba alayya mutaammidan, na yoyote atakayenizulia uongo kwa makusudi, faliyatabawa maq'adahu minan nar, basi na ajiandalie makazi yake ni motoni, waliyadhu billah. Ukirejea kwenye kitabu hicho Ad-Duraru Saniya fi Raddi ala al-Wahabiyya, shekhe wenu Ahmad Zaini Dahlan, tizama namna alivyomzulia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Alipofika kwenye kipengele cha kuzungumzia maneno ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, adai kwamba kuna maneno ya Mtume, kuna hadithi za Bwana Mtume ambazo zimewazungumzia mawahabi. Kwanza huu ni uongo, hili moja, kudai kwamba kuna hadithi za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ambazo zimewazungumzia mawahabi, kwamba zinaonyesha ubaya wa mawahabi, huu ni uongo wa kwanza. Na yeye alikuwa anakusudia kwamba eti kuna hadithi za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ambazo zimemzungumzia Muhammad ibn Abdul Wahhab kwamba ni mtu mbaya, ni mtu mshenzi atakayekuja kutokea. Kwa hiyo huu ni uongo wa kwanza. Sasa baada ya hilo, hebu tizama sasa katika ukurasa wa 129 Ahmad Zaini Dahlan kwenye kitabu chake hicho anadai kwamba kuna maneno ya Bwana Mtume, anasema wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine eti Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, sayadhharu min najdin shaytanun tatazalzalu jaziratul arabi min fitnatihi, kwamba eti Bwana Mtume amesema itadhihiri huko Najidi au atadhihiri huko Najidi shetani, shetani ambaye kitatingishika kisiwa cha Arabuni, Jaziratul Arabi itatikisika kutokana na fitina zake shetani huyo. Ahmad Zaini Dahlan anadai kwamba haya ni maneno ya Bwana Mtume katika riwaya, akikusudia kwamba eti Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa amemtaja, amemkusudia Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Sasa swali, Bwana Haji Upepo, hebu tuambie hadithi hii anayodai kwamba ni hadithi ya Bwana Mtume, kwamba eti Mtume amesema Sayadhharu min najdin shaytanun tatazalzalu jaziratul arabi min fitnatihi. Hadithi hii inapatikana kitabu gani? Kwa sanadi gani? Kama siyo uongo wa kumzulia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Hii matini ya maneno haya imetajwa kwenye kitabu gani cha hadithi? Kwa sanadi gani? Bila shaka hakuna maneno haya kwenye kitabu chochote cha hadithi katika vitabu vyenye kutegemewa kwamba eti Bwana Mtume alisema haya maneno, hakuna. Lakini shekhe wako Zaini Dahlan anayaleta haya ili amtukane na kumpakazia kwa maneno haya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Kama yapo kwenye vitabu vya hadithi vyenye kutegemewa, utakuja utuoneshe kwenye kitabu gani, kwa sanadi gani. Hakuishia hapo, Ahmad Zaini Dahlan akaendelea kumzulia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika ukurasa huu wa 129 akataja maelezo pale, akasema, akadai kuonesha kwamba eti kuna maneno, kuna hadithi nyingine ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba eti alisema hivi: sayakhruju fi thani ashara qarnan fi wadi bani Hanifa rajulun kahayati thauri la yazalu yal'aqu baramitahu yakthuru fi zamanihi alharju walmarju yastahilluna amwala almuslimina wayattakhidhunaha bainahum matjara wayastahilluna dimaa almuslimina wayattakhidhunaha bainahum mafkhara wa hiya fitnatun ya'tazzu fiha al-ardhaluna was-safal tatajara fihim al-ahwa'u kama yatajara al-kalabu fi sahibihi. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Na'udhu billahi min al-kadhibi ala an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Anadai kwamba eti haya ni maneno ya Bwana Mtume, kwamba eti Mtume alisema atatokea katika karne ya 12, atatokea mtu katika karne ya 12 katika bonde la Bani Hanifa, mtu ambaye atakuwa na umbo kama la ng'ombe, kama la ng'ombe dume. Na katika zama zake mtu huyo atakapotokea yatakithiri mauaji, na watahalalisha mali za Waislamu, na watazifanya baina yao kuwa ni biashara, na watahalalisha damu za Waislamu, na watazifanya damu hizo baina yao kuwa ni fahari. Nayo ni fitna ambayo ya'tazu fiha al-ardhalun, watajikweza ndani yake watu duni kabisa na watu wapumbavu. Tatajara fihim al-ahwa'u kama yatajara al-kalabu fi sahibihi, yatatembea kwa wao matamanio ya kufuata bid'a, kufuata uzushi, kama vile ambavyo yanavyotembea maradhi ya mbwa kwa mwenyewe. Ahmad Zain Dahlani anadai kwamba eti haya ni maneno ya Bwana Mtume. Halafu cha ajabu mwishoni anasema akinukuu huyo msufi mwenzake aliyotaja upumbavu huu kuwa ni maneno ya Bwana Mtume, eti anasema qala walihadha alhadithi shawahidu, na hii hadithi ina shawahidi mbalimbali. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa Bwana Haji Upepo, utakuja utuoneshe haya maneno yanayodaiwa kwamba ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yametajwa kwenye kitabu gani katika vitabu vya hadithi, kwa sanadi gani? Kama sio uongo asingiziwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili mufikie kwenye malengo ya kuwatukana watu wa sunna, mfikie kwenye malengo ya kuwatweza watu wa haki, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala na watetezi wake. Mmesahau maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, waman kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, atakayenisemea uongo Ajiandae makazi yake motoni. Mmesahau maneno hayo? Sasa unaposema kwamba eti mawahabi kazi ya nyenendo zao ni kusema uongo, si kweli. Hii si kweli. Tabia hiyo chafu ni yako nyinyi masufi, isipokuwa jambo ni kama walivyosema wanawachuoni, ghairi jana wa ana almuadhabu fikum fakaannani sababatu almutanaddimi, asiyekuwa mimi ndiye aliyefanya makosa, lakini nakuja kuadhibiwa mimi kana kwamba mimi ni kidole cha mtu mwenye majuto. Makosa ni yenu. Tabia chafu ya kumsingizia, ya kusema uongo na kumsingizia Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ni ya kwenu nyinyi masufi tokea zamani mpaka leo. Sasa unakuja kuwabandika watu wa haki tabia chafu, tabia yenu bwana. Allah tabarak wa taala anasema, waman yaksib ithman waman yaksib khati'atan au ithman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina, katika surati Nisa Allah anasema hivyo. Na yeyote atakayechuma makosa au dhambi kisha akamtupia makosa hayo mtu mwingine aliyetakasika na makosa hayo, kwa hakika atakuwa amebeba masingizio makubwa na dhambi iliyokuwa kubwa. Kwa hiyo mche Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia isitoshe, nyinyi masufi ndiyo kawaida yenu na ndiyo nyenendo zenu kusema urongo. Baada ya kumsingizia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo kwamba limekuwa ni jepesi kwenu, mmekwenda pia kuwasingizia watu wengine. Kama mmeweza kumsingizia Bwana Mtume, mtashindwa kuwasingizia watu wengine na kuwasemea uongo? Ahmad Zaini Dahlan kwenye kitabu chake hicho Ad-Duraru Saniya, tizama namna alivyosema uongo, akimsemea uongo Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Kwenye kitabu chake hicho ukurasa wa 120 anasema, anamzungumzia Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, anasema wa kana yantaqisu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bi'ibaratin kathira, eti Muhammad ibn Abdul Wahhab alikuwa akimtia dosari Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ibara nyingi. Faminha, na miongoni mwazo, miongoni mwa ibara hizo, an yaqula innahu tarish, kwamba eti Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah alikuwa akisema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni tarish, ni tarishi, kwamba yani Mtume Muhammad alikuwa ni tarishi, yani mtu mwenye kutumwa tumwa tu kama vile wanavyotumwa tumwa watu wengine, ni kama mtumwa fulani tu, waliyadhu billah, jambo ambalo sio kweli. Lakini Zaini Dahlani anasema hivyo. Sasa hebu tuonesheni kama sio uongo huu, njoo tuoneshe ni mahala gani Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala kwenye vitabu vyake wapi ameandika na wapi amesema kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni tarishi, wapi kasema haya maneno? Jawabu, hakuna. Kama kuna mahali ameyasema haya, basi utakuja utuoneshe insha Allahu taala. Akaendelea kumzulia uongo, kusema uongo, kumsemea uongo Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab katika ukurasa wa 127 anasema wa kana ibn Abdul Wahhab ya'muru bihalqi ru'usi nisai allati yattabi'nahu, kwamba eti alikuwa Muhammad ibn Abdul Wahhab anaamrisha, alikuwa anaamuru kunyolewa vichwa vya wanawake ambao walikuwa wanamfuata yeye, kwamba wakitokea wanawake ambao wameikubali da'wa salafia, basi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab alikuwa anatoa amri, wanyoweni vichwa vyao hawa, wabaki vipara.
Haya ni maneno ya shekhe wako Zaini Dahlan. Sasa kama huu si uongo, hivi ni kweli haya maneno anaweza akayasema maneno haya mtu mwenye kumwogopa Allah tabaraka wa taala, mtu mwenye insaf na uadilifu, anaweza kuyasema haya maneno? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini ameyasema haya kwamba eti Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab alikuwa akiamrisha wanawake wanyolewe vipara. Wapi ameamrisha hayo? Kitabu gani? Vitabu vyake si anavyo? Maana Zaini Dahlan ni wajuzi tu, wala hakuwepo katika zama za Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Na uzuri ni kwamba Sheikh mwenyewe ameandika vitabu, bali watoto wake wameandika vitabu na wanafunzi wake wameandika vitabu. Sasa mahala gani kama sio uongo wa kuwazulia watu? Bali akaendelea shekhe wako Zaini Dahlan akisema urongo, ukurasa 129 ambao tayari tumesoma hapo, 129 tumeshapasoma, ni uongo wake dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukirejea katika ukurasa wa 133 anasema wa amara fil ahsa an tuj'ala ba'd quburi al-awliya'i mahallan liqada'i al-haja. Anasema uongo mwingine, anasema na Muhammad Abdul Wahhab katika mji wa Ahsa aliamrisha yafanywe baadhi ya makaburi ya waja wema kuwa ni mahali pa kujisaidia, kwamba akayageuza makaburi ya waja wema kwamba ni vyoo, watu waende wakajisaidie pale haja zao. Wallahi wa billahi wa tallahi, kadhibun, uongo wa wazi kabisa huu. Na kama huu ni ukweli, bwana Haji Upepo, njoo utetee kwa hoja na kwa ushahidi na ubainifu. Kusema uongo ni kawaida yenu masufi tokea zamani, na uongo huu mmeurithi kutoka kwa mashekhe zenu. Akaendelea kusema katika ukurasa huo wa 133 akasema wa kana ya'ridhu li ba'd al-ghawgha'i at-tigham bida'wahu an-nubuwa au bida'wati an-nubuwa. Na alikuwa Muhammad ibn Abdul Wahhab anadhihirisha kwa baadhi ya wapumbavu na baadhi ya wajinga madai ya utume. Haji Upepo, kama huu si uongo, njoo ujibu, halafu uje utetee kwamba huu si uongo kwa hoja na ushahidi, na vitabu viwekwe ukumbini. Lete vitabu. Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala ameandika vitabu, wanafunzi wake wameandika vitabu tele, watoto wake wameandika vitabu tele. Njoo utetee kwamba huu si uongo, ili sasa mjinasue kwenye uongo kama kweli nyinyi si waongo. Katika kitabu chake chingine yeye akazungumza Zaini Dahlani akasema wazi kwamba Muhammad ibn Abdul Wahhab alikuwa anaficha madai ya utume katika nafsi yake. Alafu jamaa anajigonga kweli kweli, mara anasema kwamba alikuwa anadhihirisha au alidhihirisha mbele ya watu wajinga madai ya utume, mara anasema kwamba alikuwa anaficha katika nafsi yake madai ya utume. Akaendelea kusema uongo katika sehemu nyingi na katika vitabu vingi. Zaini Dahlan amesema uongo wa wazi kabisa. Kwa hiyo uongo ni kawaida yenu masufi, ni kawaida yenu. Sasa hilo sisi hatushangai, hilo sisi hatushangai. Baada ya hapo, Bwana Haji Upepo ukaendelea na porojo zako na uongo wako na khiana. Katika nukta ya pili Ukanikufurisha wazi wazi, ukanikufurisha wazi wazi pale ulipodai kwamba Abu Hanifa aliyekuja kukujibu ni mshirikina wa Kiwahabi.
Aliyezungumza ndani ya hiyo clip eti ndo ananiradi mimi, ndo kibwengo kabisa, hamna kitu. Anaitwa Abu Hanifa, sijui ndo nani, mshirikina wa Kiwahabi, amekuja kuniradi.
Na hii ni takfiri ya wazi, hii ni takfiri ya wazi ambayo haina chenga, inaitwa at-takfiru al-muayyan, kumkufurisha mtu muayyan, mwenye kumwainisha kabisa, kumtaja kwa jina, fulani bin fulani ni mshirikina, fulani bin fulani ni kafiri. Na hili ni jambo la hatari ambalo wanachuoni wamelizungumzia kwa tahadhari tokea zamani mpaka leo. Hakuna kitu kibaya, hakuna jambo ambalo kwamba linatakiwa lichukuliwe tahadhari kama at-takfir al-muayyan. Sasa wewe umeliingia wazi wazi, unasema Abu Hanifa ni mshirikina wa Kiwahabi. Sasa nashangaa siku zote tokea zamani mpaka leo mlikuwa mnapiga makelele, mapovu yanawatoka kwamba mawahabi takfiriyuna, khawarij wanakufurisha Waislamu. Wallahi tunabainikiwa kwamba kumbe madai yenu siku zote ni uongo, mapovu yanawatoka. Malengo yenu ni kutaka kuwatweza na kutaka kuwashusha hadhi watu wa haki waonekane kwamba ni watu wa batil, ndio malengo yenu. Kwa hiyo mkaeneza uongo, mashekhe zenu wakaeneza uongo tokea zamani mpaka leo, wenyewe mkarithi uongo huo, mkawadanganya watu kwamba mawahabi wanakufurisha Waislamu. Kumbe tabia hiyo mbaya, tabia hiyo chafu ni ya kwenu nyinyi. Nyinyi ndio mnastahiki wasifu wa kwamba ni takfiriyun, khawarij, ni nyinyi hapo. Ni kweli kwamba at-takfiru hukmun shar'iyyun, kukufurisha ni hukumu ya kisheria, jambo la kukufurisha lipo katika dini, lakini lina vigezo vyake na lina dhawabiti zake. Kwa hiyo ili mtu akufurishwe ni pale atakapokuwa amestahiki kukufurishwa, na mtu akikufurishwa hali ya kuwa amestahiki, vikaondoka viziwizi, zikathibiti shurut, basi kweli hapo hakuna shida mtu akikufurishwa, hilo halina shida. Lakini kumbe nyinyi sasa ndio takfiriyun, khawarij, mnawakufurisha Waislamu bila dalili, bila kuchunga misingi ya kisheria katika jambo la takfiri. Kwa kama Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala na hao mnaoita mawahabi walizungumzia masala ya takfir, basi bila shaka waliyazungumzia kwa vidhibiti vya kisheria, sio kama nyinyi mnaoropoka. Kwa hiyo ushanikufurisha mimi, Abu Hanifa ni mshirikina wa Kiwahabi, ushanikufurisha.
Aliyezungumza ndani ya hiyo clip eti ndo ananiradi mimi, ndo kibwengo kabisa, hamna kitu. Anaitwa Abu Hanifa, sijui ndo nani, mshirikina wa Kiwahabi, amekuja kuniradi.
Unamkufurisha Muislamu waziwazi. Kwa kuanzia leo komeni, komeni, komeni kusema kwamba mawahabi wanakufurisha Waislamu, mawahabi ni takfiriyun, mawahabi ni makhawariji. Komeni. Kama ni hivyo, nyinyi ndio mawahabi. Mawahabi kumbe ni nyinyi. Kama mawahabi alama zao ni kukufurisha Waislamu bila ya haki, basi mawahabi ni nyinyi. Haji Upepo, wewe ni wahabi. Sio umenikufurisha waziwazi, unasema Abu Hanifa ni mshirikina wa Kiwahabi. Manake mimi si Muislamu, mimi ni mshirikina kwa mujibu wa maneno yako. Subhanallah. Na hilo hatulishangai kwa sababu ni jambo ambalo tokea zamani, tabia chafu, tabia mbaya kwa kufurisha Waislamu mmeianzisha nyinyi masufi tokea zamani, tokea zama za Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Mlizungumza wazi kabisa, mashekhe zenu walisema wazi tokea zama hizo Kwa sababu ya shekhe kulingania katika njia ya sawa, kuwakataza watu wasijengee makaburi, wasiweke makuba juu mitungi mikubwa kama majumba, wasijengee, ni makosa. Mtume amekataza mambo hayo. Wao wakamjia juu wakamkufurisha na wakawakufurisha wanafunzi wake wote kwamba mawahabi ni makafiri. Subhanallah. Kama hulijui hilo, rejea kwenye kitabu cha shekhe wako Zaini Dahlan, Ad-Durar Saniya. Ameyaeleza haya, ameyathibitisha kwamba ninyi mliokufurisha mawahabi, masufi waliokufurisha mawahabi. Na kwa mujibu wa historia, ukweli wa mambo ulivyo ni kwamba masufi ndio wenye tabia chafu na tabia mbaya kuwakufurisha Waislamu bila ya haki, na wao ndio walioanzisha tabia ya kuwakufurisha Waislamu. Ukirejea kwenye kitabu cha Ahmad Zaini Dahlan, kitabu hicho ambacho nimekitaja, Ad-Durar Saniya, kuanzia ukurasa wa 114 mpaka 115, anasema: wakanu qabla ittisa'i mulkihim wa tatayuri shururihim aradu alhajja fi dawlati ash-sharif Mas'udi ibn Sa'id ibn Sa'd ibn Zaid. Na walikuwa hao mawahabi, hapa anawazungumzia mawahabi kama anavyowaita, walikuwa kabla ya kutanuka ufalme wao na kutawanyika shari zao, wamekusudia, wametaka kwenda kuhiji Maka kutoka Najidi katika miji yao, katika zama za dola au serikali ya Sharif Mas'ud ibn Said ibn Sa'd ibn Zaid. Akaendelea akasema, fa arsalu yasta'dhinunahu fil hajj, wakatuma ujumbe mawahabi huko. Yes, mnaitwa mawahabi lakini sio mawahabi, hao ndio ahlus sunna wal jamaa. Wakatuma ujumbe wakimuomba ruhusa ya kwenda kuhiji. Muraduhum idharu aqidatihim, makusudio yao hao mawahabi ilikuwa ni kwenda kudhihirisha, kuwaonesha wale masufi itikadi yao. Wa hamli ahli alharamaini alaiha, na kuwabebesha watu wa haramu mbili itikadi hiyo. Fa arsalu, anasema fa arsalu qabla dhalika 30 min ulamaihim, wakatuma kabla ya hapo, yani mawahabi sasa kutokea Najidi, wakatuma kabla ya hapo watu 30 katika maulama wao, yani kabla hawajaomba ruhusa ya kwenda kuhiji, wakawatuma watu 30 katika maulama wa ahlus sunnati wal jamaa ambao wenyewe mnaita mawahabi. Watalabu al-idhna bilhajj, na baada ya hapo wakaomba ruhusa ya kwenda kuhiji Maka. Falamma wasala, anasema, anaendelea anasema, falamma wasala ulamauhum Makkata, pindi walipofika wale maulamaa kutokea Najidi katika mji wa Makka, amara Sharifu Mas'udun, Sharif Mas'ud sufi huyo ambaye ndiye alikuwa mtawala, akatoa amri, akaamrisha an yunadhira ulamau lharamaini lulamaa alladhina ba'athuhum, akawaamrisha maulamaa wa kisufi pale Makka na Madina wakusanyike waje wawajadili, wajadiliane na wale maulamaa wa kutokea Najidi. Fanadharahum, basi wakaweka mjadala, kakaa mezani wakajadiliana nao. Fawajaduhum dhahikatan, eti wale maulama wa kisufi wakawakuta wale maulama wa kiwahabi ni vichekesho. Wa maskharatan kahumurin mustanfara, wakawa kama vile punda waliokimbia. Kahumurin mustanfaratin farrat min qaswara, wakawa kama vile punda waliokimbizwa waliowakimbia simba. Tizama hapa Zain Dahlani anatoa mpaka maneno ya kejeli ya kuwatukana wanawachuoni wa kutokea Najd. Anasema wanadharu ila aqaidihim, na wakatizama katika itikadi zao. Faidha hiya mushtamilatun ala Kathirin min almukaffirat, tahamaki wakazikuta itikadi zao zimekusanya mambo mengi ya kukufurisha. Fabada an aqamu alaihim bilhujjati walburhan, baada ya kuwasimamishia hoja, amara Sharifu Masudu, basi yule Sharif Masudi mtawala wa kisufi akatoa amri, akamwamrisha qadhi ya shar'i, kadhi wa sheria, an yaktuba hujjatan bikufrihim aldhahir, aandike ubainifu wa kubainisha ukafiri wao wa wazi, liyalama bihi alawwal walakhiru, ili apate kulijua hilo wa mwanzo na wa mwisho. Kwa hiyo kumbe masufi ndio walioanza tabia chafu ya kuwakufurisha mawahabi ambao ni Waislamu, tena watu wa haki, ahlu sunna wal jamaa, wakasema hao ni makafiri na ukafiri wao ni wawazi. Hakutosheka, hakuishia hapo, anasema wa amara bisijnihim, na akaamrisha wakamatwe wale maulama wa kiwahabi, watiwe jela, wafungwe, wa wad'ihim fi salasili wal aghlal, na wakamatwe wafungwe na minyororo na makongwa. Allahu almusta'an. Kwa tabia mbaya na tabia chafu ya kuwakufurisha Waislamu ni tabia yenu nyinyi masufi. Ama ahlu sunnati wal jamaa fahum bari'una min hadhihi alkhuluqi aldhamim alkhariji. Ama ahlu sunna wal jamaa mnaoita mawahabi wako mbali kabisa na hiyo tabia chafu, tabia mbaya ya kikhawarij, tabia ya kuwakufurisha Waislamu bila ya haki. Kwa hiyo watu wanazidi kubainikiwa kila kukicha kwamba ninyi ndio mpo kwenye njia ya batili, ninyi ndio mnastahili kuwa ni matakfiri, makhawariji ni nyinyi masufi. Umetamka wazi kabisa kwamba Abu Hanifa mshirikina wa kiwahabi. Na uzuri wa bahati, alhamdulillah, sisi ahlu sunnati wal jamaa mnaotuita mawahabi ni watu wa kujichunga kabisa. Huwezi kukuta ni mtu anazungumza tu na kukufurisha, la, hulikute hilo wala huwezi kuliona, na kama lipo utatuonesha liko wapi, utatuonesha liko wapi, kama kwenye vitabu vya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala au wanafunzi wake na watetezi wake, utatuonesha ni mahala gani ambapo hao mnaoita mawahabi ambao ndio ahlu sunna wanazungumza tu na kufurisha watu hovyo bila ya misingi ya kisheria kama nyinyi. Allahu almusta'an wa alayhi tuklan. Hiyo ni nukta ya pili. Kwa hiyo ulichokileta bwana Haji Upepo ni porojo tu, hizo ni porojo ambazo hazina kichwa wala miguu, na wala hakuna majibu, hakuna ulichokijibu katika majawabu yako. Nukta ya tatu bwana Haji Upepo ni ile nukta yetu ya msingi sasa, ambapo umedai kwamba mimi si mkweli pale niliposema kwamba uwahabi ni jina la kubandika, ukadai kwamba mimi si mkweli katika hilo, ukatoa maneno ya kejeli kwamba sijitambui, sijielewi.
Sasa huyu anakuja kusema sisi tumewabandikia. Unaona mtu alivyokuwa hajielewi. Sasa watu ni punguani, na kila siku mimi nasema hakuna mtu mwenye akili timamu ambaye atabakia kwenye Wahabi lau kama atatafakari.
Na mengineyo waliyozungumza na sisi wala hayo hayatushughulishi. Wewe hata utukane, tukana viroba vya matusi, jaza viroba na viroba, wewe tukana tu, sisi halitushughulishi jambo hilo abadan, na wala hilo hata siku moja halitotupelekea sisi kurejesha matusi kama hayo kwako, ila tu tutatumia maneno ambayo yanakustahiki wewe. Sawa, tutatumia maneno ambayo yanakustahiki wewe. Kama kukwambia wewe ni hujui, ni kweli wewe hujui, hujui hakika na uhalisia wa mambo jinsi ulivyo. Sasa katika hilo inaonekana kwamba wewe una malengo mabaya na una malengo machafu kabisa ya kufikia hatua kuwatwenza Ahlus Sunnati wal Jamaa ambao wanawaita mawahabi.
Ndio malengo yako. Kwa ili ufikie kwenye malengo haya ni lazima upite kwenye uongo, lazima upite kwenye khiana. Usipopita katika viwili hivi, wallahi wabillahi watallahi, huwezi kufika kwenye malengo hayo unayoyataka. Na tuna ushahidi tokea zamani. Nyinyi mnamchukia sana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, mnamchukia kweli kweli Ibn Taymiyyah ambaye alisimama katika haki katika zama zake na kuwalingania watu kurejea katika aqida ya as-salaf as-salih. Walipojitokeza watu ambao walitaka kumshusha hadhi Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala na kumpinga na kumraddi, ambao walikuwa ni watu wenye chuki naye, lakini chuki yao ni kwa sababu walikuwa bado hawajabainikiwa na mambo. Walikuwa unajua kuna tofauti baina ya mtu ambaye anachukia kitu akiwa hajui uhakika wake na kuna mtu ambaye anachukia kitu akiwa anajua uhakika lakini ameamua tu kupotosha. Kuna tofauti baina ya watu hawa wawili. Huyu ambaye anayekichukia kitu kwa sababu tu amekaririshwa maneno akawa hajui uhalisia wake na ukweli wake ukoje, siku mambo yakimbainikia, basi huyu anakuwa ni mwepesi kurejea katika haki. Ala, kumbe nilikuwa nadanganywa siku zote bwana, sawa. Lakini mtu ambaye anachukia kitu au anamchukia mtu kwa makusudi kabisa, hali ya kuwa hana sababu za kuchukiwa, huyu ni kumrejesha nyuma katika haki inakuwa ni jambo gumu, illa bitawfiqillah, isipokuwa kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo baadhi ya watu ambao walitaka kumtwenza Ibn Taymiyyah wakawa wanamchukia Ibn Taymiyyah kwa sababu hawakujua uhalisia wake wala hawajapekua vitabu vyake. Walipokuja kujaribu sasa kuchukua vitabu vya Ibn Taymiyyah na wakaanza kuvipekua kwa utulivu kabisa ili wafanye kumradi, wampinge, wallahi hawakufika kwenye yale malengo ambayo walikuwa wanayakusudia. Walibainikiwa na haki kupitia kwenye vitabu, wakaona ala, kumbe tulikuwa tunadanganywa bwana, mbona vitabu vyake hivi havina hayo yanayosemwa. Kwa hiyo ikawa mwisho wake badala ya kumtweza Ibn Taymiyyah na badala ya kumradi, wakarudi katika haki, wakaanza kumtetea na kumpigania Ibn Taymiyyah kwamba anasingiziwa, sio kweli wanayomsema nayo watu. Kwa hiyo hata yeye bwana Haji Upepo, wallahi ukilazimiana na ukweli, ukimfuatilia Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah na hawa wanaowaita mawahabi kwa ukweli na kwa haki, utauacha usufi wewe. Wallahi usufi utauacha na uashaira utauacha, utautupilia mbali, utakuja kwenye madhhabi ya haki. Haya madhehebu unayosema ya kiwahabi utayaacha haya, utakuja kwenye njia ya sawa sawa. Kwa hiyo hatukukatii tamaa, tunakuombea kwa Allah akuongoze. Mmoja katika mashekhe zetu aliyetusimulia, mmoja katika mashekhe zetu Sheikh Abu Zakaria Yahya Al-Marwa'i hafidhahu Allah Ta'ala, anatusimulia kwamba wakati miaka ya nyuma wanalingania kuwatoa watu katika fikra za kikhawarij, fikra za kulipua, hizi fikra za kuwaua Waislamu na kuwakufurisha Waislamu, ambapo kipindi hicho ndo zilikuwa zimepea kweli kweli, zimetapakaa katika nchi ya Tanzania, fikra za kina Usama bin Laden. Sasa Sheikh Abu Zakaria anatuambia kwamba miaka hiyo pale Masjid Umar pale Sheikh amesimama akamtaja Usama bin Laden, akamtaja Usama ibn Laden kwamba huyu ni mtu ambaye haifai watu kufuata fikra zake. Baadhi ya watu kipindi hicho bado hawajajua ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Alisimama mtu mmoja katika watu waliokuwa wanasikiliza darasa pale, ambaye ni mpenzi kweli kweli wa Usama bin Laden, akamfuata Sheikh Abu Zakaria akamkamata shingoni Akamkamata. Shekhe anasema alinikamata shingoni, akaninyanyua, akanipandisha juu kwa hasira. Kwa nini namtaja Usama bin Laden? Anasema shekhe akaninyanyua alafu akanitupa chini. Kwa nini nimseme Usama bin Laden kwamba hafai? Shekhe akatulia, akatulia. Lakini shekhe anasema baadaye kabisa huko dawa ikaendelea, ikaendelea, watu wakaendelea kulinganiwa kwa utaratibu na upole na kadha na kadha. Wallahi Allah akamwafikisha yule bwana, akaja akafahamu haki, akaielewa haki, akaona kwamba kumbe tunapotezwa bwana. Akaja akabainikiwa na haki kwamba kweli pale alipo yupo kwenye njia ya batili. Akina Usama bin Laden ni watu ambao fikra zao zimepotea, sio za sawa sawa. Basi yule bwana akaachana na ukhawariji yule, akaingia katika dawa salafia. Shekhe anatuambia, anasema kwamba yule mtu baada ya kuingia katika dawa salafia, anasema nilikuwa nikikutana naye anacheka, anaona aibu yani, akikumbuka siku ile alipomkunja shekhe. Kwa nini unamtaja Usama bin Laden? Anataka kumpiga shekhe. Akikumbuka siku hiyo na ameshakuwa katika dawa salafia sasa, anachukia yale mambo. Wallahi, Allahu almusta'an, Allah ndiye mwenye kuongoza kwa kweli. Kwa hiyo Haji Upepo, tunakuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala akuongoze, akutoe katika madhhabi ya kisufi, akuingize katika da'wa salafia, ad-da'watul haq. Hii ndio dawa ya haki kabisa. Yani hii da'wa salafia ni dawa ya haki, na ukisimama mbele kutaka kuizuia dawa salafia isiende mbele, ukataka uiporomoshe, utaporomoka wewe, utadondoka wewe, utaanguka wewe. Dawa salafia itasonga mbele. Utakanyagwa na dawa salafia itakutupilia mbali. Huo ndio ukweli. Allahu almusta'an. Sasa bwana Haji Upepo, tunakwambia kwamba madai yako ya kusema kwamba Uwahabi sio jina la kubandika, hayo madai yako sio ya kweli, na umefanya khiana kubwa katika vitabu ambavyo umevileta. Umefanya khiana kubwa wallahi. Kitabu cha kwanza umekileta kinachoonyesha kwamba eti Uwahabi sio jina la kubandika.
Tufungue kitabu kinachoitwa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab Aqidatuhu Salafiyya wa Da'watuhu Al-Islahiyya wa Thana'ul Ulamai Alayhi. Kitabu hiki kimetungwa na Muhammad Al Abu Tami. Huyu mtungaji ni Wahabi na hiki kitabu ni cha Mawahabi, na Ibn Baz ameweka mukaddima wake kwenye hiki kitabu, maana yake kakikubali na akakihamasisha kisomwe na watu. Sasa hiki kitabu ndani yake ukikisoma ndani yake utapata huyu mtungaji ambaye ni Wahabi, yeye mwenyewe amelitumia hilo jina mara kadhaa akijifakhiri nalo, maana yake anajiita yeye na wenzake kwamba wao ni mawahabi.
Kitabu hicho hicho ndani yake kuna maelezo yanaonyesha wazi kabisa kwamba Uwahabi ni jina la kubandika. Sasa umenituhumu mimi kwamba hicho kitabu mimi sikijui. Huyu kijana mwenyewe anaonekana hata madhehebu yake hayajui, vitabu vyake vyenyewe hata havijui. Lakini kumbe wewe hicho kitabu umekirukia tu bila kukiangalia. Kwa hiyo tuhuma hizo ambazo ulinipatia mimi zinarejea kwako, kwamba umechukua kitabu halafu ukakurupuka kukichukua kile kitabu hali ya kuwa kuna maelezo ambayo hukuyasoma, hukuyapitia. Sasa hicho kitabu ambacho umekitumia, kitabu cha Sheikh Al Abu Tami rahimahullahu ta'ala, Sheikh Muhammad ibn Abd al-Wahhab, Aqidatuhu Salafiyya wa Da'watuhu al-Islahiyya, Hicho kitabu hicho kinakuzodoa mwenyewe, kitabu hicho kinakupiga wewe mwenyewe ambaye umekileta. Yaani ni bora hata usingeleta hicho kitabu, bora ungekiacha kabisa. Umeleta kombora ambalo kwamba limekusambaratisha mwenyewe. Hizo ibara ambazo umezisoma katika hicho kitabu hatukatai, ibara hizo zipo kabisa, wala hatukatai. Hilo jina amelitumia Alwahabia, Alwahabiyina amelitumia, hatukatai jambo hilo. Lakini kulitumia kwake hilo jina haina maana kwamba sasa ndo amelitumia jina hilo ndo maana yake anakubali kwamba hilo jina sio la kubandika. Hapana, ametumia jina hilo tanazulan. Na wanawachuoni wote mnaoita wa Kiwahabi ambao wametumia jina hili hawakulitumia kwamba eti wanakubaliana na uongo wenu kwamba Wahabi ni madhehebu ya tano au yenye kujitegemea au ni madhehebu iliyopotea. Wametumia jina hili tanazulan, kwa lugha ya wale wagomvi ambao wameanzisha hili jina, kwa sababu hili jina limeanzishwa na wagomvi tokea zamani mpaka likatangaa, kwa hiyo limeshaenea. Ni sawa na mtu kama hivi leo Bwana Haji Upepo atokee mtu akubandike jina halafu alitawanye lile jina, hilo jina wewe pengine hulitaki, au tu mtu ameamua kubandika jina ambalo si la kwako ili akushushe hadhi, kwa akakubandika jina halafu akalitawanya lile jina mpaka likaenea mtaa mzima, mji mzima, nchi nzima, likaenea kwamba fulani fulani, hali ya kuwa si jina lako wewe, amekubandika tu jina hilo. Kwa hiyo mwisho wa siku, baada ya kuwa lile jina limetangaa, limeshaenea, na ndio jina ambalo sasa watu wengi wamekuwa ndio wanalitumia, ukitokezea wewe ukawa unaitwa kwa jina hilo au ukalitumia jina hilo, haimaanishi kwamba hilo sio la kubandika. Hapana, utakuwa umelitumia tanazulan, kwa kulazimisha tu, kwa kukubali tu, basi nakubali yaishe bwana, si mmeshaniita hivyo, haya. Kwa hiyo hata hili jina la Uwahabi, baadhi ya ulama waliolitumia katika Ahlusunna mnaowaita mawahabi, kulitumia kwao ni mimbabi tanazzul, tena kwa lugha ya wale wagomvi. Na ukitaka kujua hivyo kwamba Sheikh Al Abu Tami hakulitumia jina hilo eti ndo anakubali kwamba ni eti anakataa kwamba sio jina la kubandika, rejea kwenye kitabu chake, amelielezea hasa na akaweka wazi kwamba Uwahabi ni jina la kubandika. Kwa hiyo wewe ndio hujakisoma hiki kitabu vizuri, wala hujakipitia sawasawa ukakielewa. Baadhi ya maeneo umekurupukia maeneo unayoyataka, halafu ukaacha maeneo mengine. Sasa ukirejea kwenye kitabu hicho, nenda kwenye ukurasa wa 40 47, kitabu hicho hicho ambacho umekionyesha hapo kwenye skrini yako, chapa hiyo hiyo, nenda kwenye ukurasa wa 47. Sheikh Al Abu Tami rahimahullah anasema iftirau a'dai sheikh alayhi bima huwa bari'un wa talqibu atba'ihi bilwahabiyati, uzushi wa maadui wa shekhe juu yake kwa yale ambayo ametakasika nayo na kuwabandika kwao wafuasi wake jina la Uwahabi. Hiki ni kichwa cha habari amekiweka. Ukienda katika ukurasa wa 50 anasema wa min diayati al-atrak wal ashrafi almunaffirati linnas nabzuhum liatba'i ash-shaykh bilwahabiyati waja'aluhum hadha al-laqaba ala hadhihi al-firqati as-salafiyya Kaunwani likhuruji hadhihi alfirqa an almadhahibi wa adami mahabbati nabii sallallahu alaihi wasallam wassalihin wakadhabu wallahi fi dhalika. Anasema na miongoni mwa madai ya Waturuki na masharifu yenye kuwakimbiza watu ni pale walipo ni kule kuwabandika kwao wafuasi wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahabi jina la Wahabi. Kumbe Waturuki ndio walianza kuwabandika Ahlus Sunna jina la Wahabi tokea miaka hiyo zamani kabisa, kabla hajazaliwa huyo Muhammad Khalil Harras, kabla hajazaliwa Abu Tami, zama hizo. Kwa bado ni jina la kubandika bwana. Na akasema na kujalia kwao jina hili la kubandika juu ya kundi hili la kisalafi ilikuwa ni kwa wamejalia kama anwani, kama alama ya kuonesha kwamba eti kikundi hiki kimetoka nje ya madhehebu za Kiislamu na hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam na waja wema. Kwa ina maana wakawa wamejalia kwamba hawa ni mawahabi, alwahabia. Kwa maana mawahabi, ukisikia mawahabi maana yake walikuwa wamejalia kama anwani yenye kuonyesha kwamba ni watu wasiompenda Mtume, ni watu wasiowapenda waja wema, ni watu waliotoka katika njia sawa sawa. Sheikh anasema wakadhabu wallahi fi dhalika, na wamesema uongo wallahi katika hilo, wamesema uongo.